Naam, karibu tena. Mtoto mmoja aliye na umri wa miaka 7 katika kaunti ya Busia anahofiwa huenda akapofuka jicho lake la kulia baada ya kupata uvimbe. Uvimbe huo umesababishwa baada ya kung`olewa meno matano kwa mpigo kwenye hospitali moja ya Busia. Mary Kilobi na maelezo zaidi.
Ni uchungu anaopitia Daniel Ouma Eronis mwenye umri wa miaka 7. Uvimbe mkubwa kwenye jicho lake la upande wa kulia. Masaibu yake yalianza pale alipong'olewa meno matano kwa wakati mmoja katika hospitali Busia.
Nilipopeleka mtoto hospitali Busia, General Hospital, mtoto aling'olewa meno 5 kwa wakati mmoja, ambao hata mimi niliwasa nikasema, hey, mtu mzima hawezi ng'olewa meno 5, na je mtoto anaweza aje kung'olewa meno 5? Akaniambia hapana, kwa vile hizi meno zimekuwa teketeke na zimeoza, wacha tung'oe. Na kweli nikanunua madawa na nikarudi na mtoto, nikamlisha, akakunywa chai, tukakuja naye tukicheka tukitembea. Punde sipunde growth ikaanza kutokea kwa pua, mpaka kuanza kufurisha tena fisi za mdomo, mpaka vile macho ilikuwa vile ilivyo.
Uvimbe huu umewalazimu wazazi wake kuzuru hospitali mbalimbali bila mafanikio.
Tulijaribu kuchukua nafasi, tukaenda mpaka Kocholia, tukaenda Alupe, tukarifariwa tena kwenda Busia, tukawa referred kuja Kakamega. Tumekuja Kakamega mara 2, lakini hakuna msaada ambao tumepata.
Wazazi wa Daniel ni wakulima wadogo katika eneo la Teso na hivyo basi hawana uwezo wa kugharamia matibabu ya mtoto wao ambaye sasa anapaswa kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret.
Pesa kweli tumehangaika, tumeuza ng'ombe, tumeuza hata makuku yenye ilikuwa kwa nyumba, hakuna chochote kwa sababu ya magonjwa ya huyu mtoto.
Tangu kwa watu wote ambao Wasamaria wema, Mungu awaguze waweze kuweka mikono yao kwa maisha ya Danieli.
Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa Mungu mwaminifu. Nyumbani mahali pale sina chochote.
Mary Kilobi, KTN News.